Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Familia ya marehemu Jeff Mwathi inalalamikia mwendo kobe wa kuendesha uchunguzi wa chanzo cha kifo cha jamaa wao. Wakiongea hapo jana baada ya kuandikisha taarifa yao katika makao makuu ya upelelezi wa jinai DCI, wanasema hata baada ya kuwatambua waliokuwa na Jeff usiku alioanguka kutoka ghorofa ya juu na kufariki, hakuna mshukiwa yeyote ambaye amekamatwa. Kulingana na familia ya polisi kutoka kituo cha polisi cha Kasarani walidai kuwa Jeff alijitoa uhai bila kufanya uchunguzi wa kina.
Maana kutoka wakati alipoaga tarehe 22 mpaka wa leo, sisi kama wazazi hatujaona hatua yote ambayo imechukuliwa na ofisi ya DCI. Lakini sisi hatukujua kama ni rafiki yako aina gani, kwa sababu kama tungejua ni rafiki mbaya tungemkanya pale mwanzoni, lakini sisi tulijua tu ni marafiki ama kumuona pale katika mitandao kama marafiki kama wengine.
Tunataka tu wajaribu tu kuharakisha, sababu sasa kama huyu mtoto wangu alitoka ng'ambo, mama wa Jeff, hata siku ya leo hajakula kitu, kazi yake tulikunywa maji. Huyu mtoto wangu naona anateseka sana. Kwa hivyo mimi nataka tu waharakishe hii maneno.
A challenge with the pace that it is taking. So we are asking for speedy investigations for the DCI to act. And as you have heard the family members say that they are worried. How comes that the people who are with Jeff are known and yet there are no arrests that have been made? If you have any information touching on this case, kindly feel free to come to the DCI and give that information for free. You may also approach any one of us, the advocates, who are here for Jeff's justice.
Uchunguzi wa kisa hicho ungali unaendelea kubaini chanzo cha kifo chake. Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.